Umaarufu. Watu wengi wanatafuta kuwa maarufu ama kuwa popular hapa duniani. Je, wewe unatafuta kuwa maarufu? Je, unataka kuwa maarufu kweli ndugu yangu? Watu wengi wamekuwa maarufu kwa kufanya mambo ya kijinga, wakawa radhi hata kumkosea Mungu na kumwacha kabisa ili wawe maarufu kwa gharama ya kupotea. Je, wewe unataka kuwa maarufu kwa gharama gani ndugu yangu? Je, ni gharama ya kuhamasisha upuuzi? Umaarufu unahitaji kujitoa, yaani kujisacrifice. Je, unajitoa kwa nani? Kwa Mungu au kwa shetani? Watu wengi waliochagua kuwa maarufu, maisha yao yalikoma mapema sana. Wengine walimezwa na dunia wakapotea kabisa. Wengine wakawa mawakala wa kupanda mbegu za uharibifu. Hata hivyo, mwisho wao ni sawa na kazi zao. Je, unalitambua hilo rafiki yangu? Hivi unazitambua athari za kuwa maarufu? Lusifa akiutumia umaarufu wake alitaka kujiinua juu ya Mungu ili naye aabudiwe. Mwisho wake alitupwa toka mbinguni. Yesu akiutumia umaarufu wake alifanya kila liwezekanalo kuisaidia jamii ya wanadamu iliyozama dhambini na inayohangaika na kutaabika. Na kwa gharama ya kifo chake alimkomboa mwanadamu ili kila amwaminie asipotee. Je, ni mambo gani umeamua au umechagua kuwa ya kufanya kuwa maarufu? Je, unataka kuwa maarufu ili iweje? Unataka kuwa maarufu ili iweje ndugu yangu? Basi kuwa makini na umaarufu. Usitafute kuwa maarufu huku umefumba macho. Wanadamu tunakuona. Wanadamu tunakuona na mbingu zinakutazama. Mwamini Yesu. Mtegemee Mungu maishani. Mkiri yeye katika njia zako zote. Mfanye yeye kuwa wa kwanza. Ni heri kuipata mbingu lakini sio kuikosa mbingu kwa sababu ya kutaka kuwa maarufu duniani. Tafakari kwa makini rafiki yangu, na uwe na wakati mwema.